E bwana, mambo vipi mtazamaji wa Lokoma TV? Ni Jumanne nyingine tulivu kabisa, and of course leo moja kwa moja tutaenda kwenye makala ambayo inahusiana na moto ambao ulitokea katika soko la Karume na kuteketeza soko zima. Of course tunaanza na mkuu wa mkoa ambapo ameahidi kuwa baada ya siku 7 zilizotolewa na serikali kufanya uchunguzi zikipita, basi wafanyabiashara wataruhusiwa kujenga mabanda yao na kuendelea na shughuli zao za kila siku kama zile ambazo walikuwa wanafanya. Lakini pia ameongeza kwa kusema kwamba tunafanya hivi kwa sababu ya uchunguzi ufanyike ili kubaini chanzo na hatua zichukuliwe, kwa sababu soko hili limeungua kwa mara tatu sasa. Hatuwezi kuacha watu waendelee kupata hasara. Lakini hiyo imekuja baada ya mapema jana wafanyabiashara hao waliandamana mpaka kwenye ofisi za mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla na kushinikiza kiongozi huyo atoe tamko kuwaruhusu waendelee kufanya shughuli zao kwenye soko hilo. Katika maandamano hayo walifunga barabara kwa kutumia magogo na mawe katika makutano ya barabara ya Uhuru na Kawawa Ilala Boma, huku polisi wakitumia mabomu ya machozi kuwatawanya. Lakini pia walifanikiwa kufanya kikao ambapo kikao hicho kimeruhusu wafanyabiashara wa soko la Karume kuweka alama kwenye maeneo yao ili wajihakikishie usalama wakati wakisubiria ripoti ya kamati iliyoundwa kuchunguza chanzo cha moto uliosababisha kuteketea kwa soko hilo. Akizungumza baada ya kikao hicho, msemaji wa wafanyabiashara hao Ismail Faisal amesema katika kikao hicho amekubaliana na serikali kuwa shughuli ya kuweka alama ianze, na nukuu, "Tunashukuru tumekubaliana na serikali kwamba tuweke alama wakati kamati ikiendelea kuchunguza kubaini chanzo hicho." Ameongeza kwa kusema, unajua, Mwanza tulifanya maandamano ya amani, tulikosa imani na maagizo yao. Baada ya kupata taarifa kuwa serikali inataka kukodisha eneo hili kwa mwekezaji, tuliona haki yetu inaweza kupotea, amesema Faisal. Shukran sana kwa wote ambao mnaifuatilia Lokoma TV, and of course endelea kusubscribe YouTube channel yetu ili kupata zote mpya ambazo zinakuja kutoka hapa hapa Lokoma TV. Check na sisi pia kuna mitandao ya kijamii kama Instagram Lokoma TV 2021. Tuendelee kukaa hapa hapa ili tupate update zote mpya ambazo zinatoka Lokoma TV. Chao.